Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi wa fainali ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeweza kukutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Simba na Yanga, ambapo ilikuwa ni fainali ya Mapinduzi Cup na tumeweza kushuhudia moja ya game ikipigwa safi sana. Tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga kikiweza kuibuka na ushindi baada ya kupata penati 4 katika penati 5, huku Simba wakipata penati 3 katika penati 5, na tumeweza kushuhudia baadhi ya watu wakiwapa hongera timu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa moja kati ya matukio ambayo yameweza kushangaza watu katika mtanange huyo ni kitendo cha mchezaji raia wa Kiganda Bernard Morrison kwenda kukaa katika benchi la Yanga baada ya mchezo kumalizika, ambapo tunashuhudia Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao wana vituko sana. Kama inavyoonekana katika video yetu, ni baadhi ya matukio ya picha yakimuonyesha mchezaji Bernard Morrison BM3 akienda kukaa katika kiti cha wachezaji wa Yanga. Mchezaji huyu tuliona aliweza kuwekwa sehemu ya kikosi cha Simba, lakini hakuweza kupata nafasi ya kucheza, japokuwa Suleiman Matola alithibitisha kwamba Bernard Morrison ni mzima na atacheza mchezo wa fainali, lakini siku ya jana hakupata nafasi ya kucheza. Kwa upande mwingine tukashuhudia baada ya mchezo kumalizika, Bernard Morrison akaenda kukaa katika benchi la ufundi la Yanga. Ni mchezaji ambaye anasajabisha kweli na kushangaza vituko vyake akiwa uwanjani hata nje ya uwanja, kwa sababu tunashuhudia Bernard Morrison ameweza kufungiwa kuitumikia klabu ya soka Simba mpaka pale kesi yake itakaposikilizwa kule CAS, na tunaona mchezaji huyu aliweza kusajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya Yanga. Basi huenda watu wengi jana wangeamini kuona mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison angeweza kupata nafasi ya kucheza na kuonyesha makali yake. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako kitendo cha mchezaji Bernard Morrison kukaa katika benchi la Yanga, je, ni nini? Kwa sababu tunaona Bernard Morrison kwa upande mwingine tunaona anakadhia kutikavu katika kikosi cha Simba Sports Club, hapati nafasi ya kucheza. Tunaona ni mchezaji ambaye kwa namna moja au nyingine kwa game ya jana angestahili kucheza, kwa sababu Bernard Morrison ni mchezaji ambaye anapenda game yenye kasi kama ile ya jana, kutokana na yeye mwenyewe ana kasi nyingi. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia katika mashindano yaliyomalizika, basi kocha bora ameweza kutoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Suleiman Matola na kupewa kiticha cha shilingi milioni 5. Kwa upande mwingine tumeshuhudia mchezaji bora wa mashindano Francis Kahata ametoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Vile vile tumeshuhudia mfungaji bora ni Miraji Asmani Sheva ametoka katika kikosi cha Simba Sports Club na ameweza kuibuka na kitita cha milioni 5. Na kwa upande mwingine man of the match wa mechi ya fainali ni Joash Onyango stopa kitasa ameweza kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club ni moja kati ya klabu kubwa, lakini kwa upande mwingine tumeona Simba wameweza kukosa fainali hiyo katika mikwaju ya penati baada ya Yanga kupiga mikwaju safi na kuwaacha hoi Simba Sports Club na kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Lakini kwa upande mwingine kitendo ambacho kimewastaajabisha watu wengi ni kitendo cha mchezaji Bernard Morrison kwenda kukaa katika benchi la ufundi la Yanga akiwa amevalia jezi zake nyekundu bila uoga wowote. Labda huenda Morrison alikuwa amepaniki, ama Morrison huenda alikuwa anajiuliza kwa nini hajapata nafasi ya kucheza mchezo wa fainali, kwa sababu Morrison kwa upande mwingine anaitamani sana mechi ya Yanga na Simba. Tunashuhudia Morrison ana nusu msimu katika kikosi cha Simba Sports Club, lakini hajabahatika kucheza michezo miwili yote ya Simba na Yanga ilipokutana. Kwa upande mwingine mchezo wa ligi kuu uliofanyika miezi kadhaa iliyopita, Morrison hakupata nafasi ya kucheza baada ya kufungiwa michezo mitatu baada ya kumpiga ngumi mchezaji Juma Nyoso. Kwa hiyo na jana tumeshuhudia huenda angepata nafasi ya kucheza, hakupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuishia kwenda kukaa kwenye benchi la Yanga baada ya mchezo kumalizika. Kwa upande wako tuambie wewe unaongelea vipi kitendo cha Morrison kwenda kukaa katika benchi la ufundi la Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.